Namna tukiendelea ni kwamba Baraza la Ushauri kwa Waislamu KEMNAC wameshauri serikali kutoa ruhusu viongozi kutumia visivyo mitandao ya kijamii ili kueneza propaganda kama hatua kujipigia debe katika uchaguzi wa mwaka ujao. Mwanahabari wetu Kaka Isa na mengi zaidi.
Baraza la Ushauri kwa Waislamu KEMNAC wameonya viongozi wa kisiasa wanaotumia mitandao ya kijamii kueneza porojo ili kujiimarisha kisiasa, hususan wakati huu taifa linapojiandaa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Manake wewe kila anayekuonya huwa yatumiwa na mtu mwingine. RC atumiwa na Joho na ndugu yake umesema. Siku ile alipovunja msikiti na kukuonya sina tumiwa mimi na Joho. Sasa na wewe watumwa na deputy president. Maana haiwezekani kwamba wewe ndio hutumiwi wewe. Since we believe kiongozi anaweza kuwa upande wowote na akatoa maoni yake. Lakini kila toa maoni huyo atumiwa. Wewe hutumiwi. Maana njozi tu wewe ulipokuwa na jicho pevu leo wako makubadhi yenyewe yamalizika. Na ulisimama kama mbunge independent. Na tangu wana DP maisha yako yamegeuka sana. Lifestyle imechange. Kuanzia nyumba, magari, mavazi. Sasa watumiwa. Au ni mshahara wako? So sisi tutakunasihi ndugu yangu, watu waheshimiane.
Hiyo sio kauli ya kiongozi. Tunakukanya kwa heshima, uache tabia mbaya, tuweze kushirikiana kwa pamoja na uweze kuangalia maslahi ya wananchi. Usigonganishe wananchi.
Mapema wiki hii Mohamed Ali alimshutumu mshirikishi wa serikali John Elungata na Ali Hassan Joho kwa kujaribu kuvuruga zoezi la kuleta mabadiliko kupitia miradi yake, huku KEMNAC wakimtaka kuandika taarifa. Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Kaka Isa.
Naam, bila shaka viongozi wetu wataweza kuzingatia ushauri huu ili waweze kutoleta vurugu mnamo mwaka 2022 ambapo tunategemea kuwa ni uchaguzi mkuu. Na moja kwa moja tuelekee katika habari ya kuangazia utabiri wa hali ya hewa. Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kutegea runinga yako ya Boss. Umekuwa mtazamaji mwema, naamini umekuwa mtazamaji mwema na bila shaka utaendelea kuwa mtazamaji mwema. Kumbuka ninapotoa mguu wangu hapa studioni taweza kupisha tukutane viwanjani ambapo utajuzwa habari za spoti kwa kina zaidi naye Anthony Roche. Uwe na wakati mwema. Jina langu ni Ridwan Juma na mtangazaji mwenza ni Felix Otieno.